Leo ikiwa ni siku ya uwasilishwaji wa bajeti kwa upande wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Leo baada ya kuwasilishwa na waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Bashungwa, kumezuka na baadhi ya maneno ambayo yametoka katika bunge siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho Babu Tale ameweza kukizungumzia hasa juu ya hatima au neno rais. Yeye mawazo yake ni kwamba rais abakie mmoja tu, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini nafasi ya rais kwenye kitengo cha michezo hasa pale TFF tuna eneo la rais. Kwa hiyo yeye kwa mtazamo wake ama maoni yake anasema eneo lile lifutwe, nitafutwe mbadala wa neno rais, lakini lipatikane lingine. Sasa nini maoni ya wadau na wanamichezo, wamelipokeaje? Tuko hapa katika uwanja wa Mtekelezo ambapo inapigwa ndondo ya ujirani mwema, na niko na moja ya mwanamichezo, sijajua ni shabiki wa timu gani, yeye mwenyewe atatuambia, atajitambulisha majina yake, lakini atatuambia kwanza yuko upande gani, lakini then tutakwenda moja kwa moja kwenye hoja ya msingi ya aliyojiita Babu Tale.
Mimi bwana naitwa Rajabu Fuadi. Mimi shabiki kindakindaki wa New Dundee. Nadhani New Dundee au Dege. Tuna watu
Hiyo ni timu ya hapa hapa ndani ya makao makuu ya nchi.
makao ya nchi.
Tunazungumzia sasa kwa nje kule, sasa timu za zile za VPL labda tuseme hivi.
Uzalendo kwanza, Dodoma, yani niko Dodoma zaidi, kwa hiyo timu yangu mimi hiyo kwanza.
Dodoma Jiji.
Sio Dodoma Jiji. Timu yangu New Dundee.
Nimesema sawa, tunatoka huko tunakwenda kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Sasa kwenye ligi kuu labda kwa sababu tu nani, lakini sina timu. Yani hiyo ndo timu ya damu yangu. Tuendelee japo tuendelee kwenye maswali.
Bwana amepiga chenga. Mimi nafikiri anawezekana akawa ndo mmoja ya watu mashuhuri kwa mapokezi kwenye nchi hii, lakini kukataa kuwasindikiza wageni hasa pale wanapowaaga wakitaka kuondoka. Kwa hiyo acha tuendelee na mjadala wetu na mada yetu.
Dandia hatuna hiyo. Dandia hatujawahi kumpokea.
Wewe umelipokeaje swala la Babu Tale kuzungumzia juu ya kuondoa kile cheo cha urais kwenye TFF?
Nadhani yeye anashindwa kutofautisha vitu vidogo sana, kwa sababu hichi cheo cha rais, kuna nchi nyingine hazina marais na ndo wakuu wa nchi. Kuna nchi nyingine waziri mkuu ndo mkuu wa nchi. Sawa bwana. Sasa yeye nadhani katika labda katika na unajua wanasiasa wana mambo yao. Labda kuna namna nyingine ya kutaka kutafuta ile umaarufu sijui wa kisiasa au vipi, lakini mimi ni jambo la kawaida, ni neno la kawaida kabisa, kwa sababu hichi cheo kwanza kabla katiba ya TFF kubadilika kutoka Fati kilikuwa ni mwenyekiti. Kulingana na maendeleo ya kidunia yanavyokwenda, ilivyobadilika Fati kuwa TFF, cheo kikabadilika kikawa ni rais. Sijui nadhani inaeleweka nikisema hivyo. Yani wakati Ndolanga akiwa mwenyekiti wa Fati ndo kilikuwa kinaitwa mwenyekiti. Sijui umeelewa. Tulivyobadilisha katiba na kubadilisha na jina kabisa tukaenda kwenye TFF ndo kaanza cheo cha rais. Na nadhani rais wa kwanza alikuwa ni Leodegar Tenga. Nadhani ndo rais wa kwanza wa TFF. Na yeye Babu Tale anajichanganya tu. Yaani marais wako wengi, yani nchi hii mimi nadhani marais wako wengi sana. Kuna rais wa bodaboda, chama cha bodaboda, yani marais wako wengi. Yeye sasa anajichanganya tu kwa sababu pale ukisema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari ukishaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima atakuwa ni Mama Samia Suluhu. Lakini rais wa TFF huyu anabaki kuwa Wallace Karia kwa sababu TFF ni masuala ya mpira. Huyu amejitenga tu kwenye kitu kidogo tu. Lakini huyu rais wa ujumla anazungumzia mpira, maisha na kila kitu.
Kwa hiyo unafikiri Babu Tale wapi ambapo amekosea au alitakiwa kusema vipi ili aweke sentence yake sawa sawa?
Sasa yeye Babu Tale nadhani mimi nishakwambia hao wanasiasa wana mambo yao ya kisiasa. Wana mambo mengi mengi. Lakini anatakiwa tu akae vizuri aelewe, kwa sababu hata huyo rais wa FIFA ni rais vile vile. Sawa bwana. Lakini ukifika pale Uswizi kuna rais wa Uswizi. Sijui umeelewa. Lakini yule rais wa FIFA. Na pale pale kwenye ile FA ya pale pale Uswizi kuna rais wa FA ya Uswizi. Sijui umeelewa. Ni jina tu, yani yeye amejaribu kutaka kufanya ile jina liwe la kispecial, lakini labda sijui watabuni kitu gani kingine, lakini ni jambo ambalo la kawaida, common. Kwanza katika ulimwengu, maanake sisi hatuko kwenye kijiji, kwenye ulimwengu wa sasa, umenelewa, ndio inatumika hivyo rais. Umenelewa? Ukienda manchi mengi tu rais. Wenyekiti wameacha sasa hivi. Ni marais.
Okay, sawa.
Tunashukuru umeweka vizuri na umeweza kuelezea kutoka awali. Sasa mimi nataka turudi kwenye mpira zaidi. Umesema wewe ni shabiki namba moja wa New Dundee. New Dundee kwa Dodoma kwa sasa hivi inaonekana haipo kabisa. Wewe kama moja wa mashabiki wa New Dundee, una lipi la kulizungumza? Kwa sababu mimi toka nimekuja Dodoma nina miaka takriban 8 hivi sasa, lakini na nimehudhuria ndondo nyingi ambazo zinapigwa hapa nikiwa kama mzee wa ndondo, lakini sijawahi kuiona timu ya New Dundee ikicheza mechi hapa.
Sasa hili neno haipo kwanza ondoa. Ukisema neno haipo ni kama vile unajaribu kuishutumu institution ambayo inafanya kazi zake yani kihalali, na hata ligi ya mkoa msimu uliopita imeshiriki. Umenielewa bwana? Sasa ukisema haipo, mimi nasema labda wewe unakuwa sio mwandishi wa kisasa, kwa sababu inakuwaje wewe ligi ya mkoa inachezwa wewe hujui? Sawa bwana. Labda nikurushie sasa shutuma wewe kwamba msimu uliopita wewe ukuiona Dundee kwenye ligi. Nikuulize wewe sasa. Dundee tupo na tutaendelea kuwepo, tuko tangu mwaka 1968.
Okay.
Umenielewa? Tuko tangu, ndo klabu kongwe Dodoma. Tangu mwaka 1968 tupo ndani ya mpira huu, tutaendelea kuwepo. Kuna mambo unajua vilabu hivi ni vya wananchi, sawa. Sasa kuna namna ambavyo tunataka kutengeneza taratibu zetu ili tuweze kubadilika kuendana na soko la sasa hivi la mpira.
Emu kidogo tu, shabiki ambaye hayupo Dodoma au yupo Dodoma hakuwahi kuionja ladha ya New Dundee. Hemu tupe kwa uchache tu angalau wachezaji watatu hatari ambao wametoka New Dundee na wamegrow kutoka sehemu moja kwenda sehemu
Viko vipaji ambavyo vimetingisha nchi hii vimetoka Dundee.
moja. Yes.
Kuna mtu anaitwa Twalibu Hilali. Nadhani vijana wa sasa hivi hawezi kumjua. Alicheza Simba huyu. Yeye alitoka Dundee hapa. Kuna Captain Boniface Pawassa. Alicheza Dundee. Sawa bwana. Wako wachezaji wengi tu, wengi sana, yani mafundi wengi tu wamepitia Dundee, wengi sana. Sitaki yani nikianza kuwafafanua hapa itabidi nitafute daftari kubwa nielezeshe, kwa sababu yani ndo kwanza Dundee ndo mpishi wa vipaji vya mpira Dodoma. Unaposema Dundee ndo mpishi wa vipaji vya mpira Dodoma. Watu wengi unaona wewe wanajihusisha na mpira wa Dodoma, basi asipopitia Dodoma huyo, nani asipopitia Dundee huyo, ujue huyo mpira wake ulikuwa wa mashaka mashaka, lakini kama fundi lazima apitie Dundee.
Okay, sawa. Bwana, tumekuwa na mahojiano lakini pia na mazungumzo pamoja na mwenetu sana mwanamichezo mwenzetu hapa akizungumza kile ambacho Babu Tale amejaribu kukizungumzia leo bungeni wakati wa uwasilishwaji wa bajeti katika Wizara ya Habari, Sanaa, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia tumegusia kidogo kuhusiana na New Dundee. Nafikiri leo ametupa tu kwa uchache, tutamtafuta tena ili atupe historia kubwa kuhusiana na New Dundee. Kwa nini New Dundee ndani ya jiji la Dodoma.
Mje mjifunze, mje mjifunze.
Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi J19, tuendelee kukupa vile ambavyo tunaamini ulivikosa kwa muda mrefu, na hii ndio wanasema ya kale yana faida.